Furaha kuja kufanya mwendelezo wa kampeni yetu hii ya Boost Kipaji tukishirikiana na balozi wetu hapa Mwijaku. Pia nahisi yote ameshayaongea Mwijaku. Zaidi ya yote tumekuja kusupport vijana mbalimbali wenye uhitaji pia wenye vipaji, na vile vile tumetambua mchango wa TFF chini ya Rais Orest. Vile vile tumetambua jitihada za serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu. Nadhani yote ameshaongea Mwijaku. Mimi ninachoweza kukiongeza zaidi ya yote ni niwakumbushe Watanzania kwamba utakaponunua simu hii ya Spark 20 Pro Plus utaweza kuchangia kampeni hii ya Boost Kipaji kwa namna moja au nyingine. Kuna asilimia ambazo wewe Mtanzania kwa kununua simu hii unachangia kampeni hii. Ni hayo tu.
Unajua, wakati Mheshimiwa Waziri anafanya uteuzi, kuna watu pia waliibua maneno. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi, umeweka hao kwenye mpira, unajua mpira. Jamani, kuna muda mpira hauhitaji technical. Mimi sipo kwenye technical, nipo katika kuhamasisha. Na hamasishaje? Matendo kama haya. Maanake hapa kuna makampuni mengine yataona bwana, kumbe inawezekana kufika TFF kupeleka kitu. Hii ndio maana halisi ya Mheshimiwa Waziri. Maana wengine walipoona uteuzi Mwijaku, Baba Levo nani, wakajua sisi tutakwenda kwenye technical bench sasa kumwambia toe mtoe Mzamiru mweke huyu Shabalala. Hiyo sio kazi yetu sisi. Kazi yetu sisi kuwahamasisha. Kuna makampuni mengi ndani ya Tanzania. Wengine wanajiuliza kama hivi Mheshimiwa Rais umesema, wanajiuliza tuingie au tusiingie. Na mtu akiingia kuomba, akiona utamu wa huku hata kutoka. Sisi ndo kazi yetu kuhakikisha zile tunazionyesha nafasi zipo. Mimi na mabalozi, huwezi kuamini, nilikuwa naongea na mkurugenzi wa Silent Ocean, Kansela Sala, yupo chini, anambia nikirudi naomba tukae tujue tufanye nini kwa TFF, watuambie changamoto gani ipo, tupashike mkono. Sasa opportunity kama hizi wangezipataje kama sio sisi wahamasishaji ambao tumeteuliwa na Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwenda kulifanya hili? Maanake aliona mbali. Kama kampuni kubwa inanisafisha kupeleka China, Paris, Ufaransa, gharama ya Ufaransa unaijua, inanisafisha kwenda kupromote bidhaa zao. Kwa nini TFF?
Gharama ya Ufaransa ni rahisi kuliko Ivory Coast.
Unaona? Unaona? Angalia sasa makampuni kama wanatupeleka kule kwenda kufanya, maanake wameona kuna kitu. Kwa hiyo sasa sisi tunatumia umaarufu wetu, tunatumia vipawa vyetu kuyashika makampuni, kuyaconnect hapa ili mpira wetu usonge mbele. Na hichi tunachokifanya hatufanyi kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Karia, hatufanyi kwa sababu ya ndugu yangu ndipo, hapana, tunafanya kwa sababu ya taifa letu hili. Ili taifa letu linanihitaji mimi, wewe na bwana mkubwa hapa. Bwana mkubwa akisema akae peke yake hatofika mbali, lakini ushirikiano tunauonyesha sisi, watu wenye vipawa, wasio na vipawa, hata we mmoja mmoja, mchango wako au jitihada au neno lako zuri kwa mpira wetu huu ni tija kupiga hatua. Mimi sio kama eti mimi ni mbora kuliko wengine, hapana, ila natumia kipawa nilichoonyeshwa Mwenyezi Mungu kuhakikisha, bwana hichi hebu kilete hapa. Lakini huyu ningeweza kumwambia nenda zako Kenya na angenisikiza mimi balozi, lakini nikasema lazima niwe mzalendo. Kwa hiyo ndugu zanguni, wakati mwingine tunapoona viongozi wanafanya maamuzi yao, tufunge midomo, tuwape nafasi wa play part yao, tufunge midomo hivi. Kwa sababu mtu kama waziri mpaka anateua ameona kuna kitu. Haya, niwaulize walikuwa wananyosha midomo, wameleta nini? Ya vijana kuichukua kuipush zaidi.
Timu moja. Hilo ni kati ya mipango yetu ambayo tunayo Tecno. Kwa kuanza, tumeamua tuanze na kugawa viatu kwa vijana na watoto ambao wana uhitaji. Ila katika mipango yetu, kati ya mipango yetu mojawapo ni hayo katika kusapoti timu mbalimbali katika masuala ya mpira wa miguu.
Labda nikuongezee hilo wazo lako, tusapoti timu moja tu. Ujue sisi ni binadamu. Sasa binadamu sisi tuna stage mbalimbali. Hata sisi TFF mwanzoni huko nilipokuwepo kwenye, sijafika kwenye uongozi wa juu, tulikuwa sisi tunachagua mwaka huu tushiriki under 17, mwaka huu tushiriki under 20. Mimi nilikuwa napinga, lakini tukitoka pale na nyamaza kwa sababu tayari nimezidiwa nguvu. Leo niko hapa, huwezi kusema unaingiza nguvu kwenye timu moja. Kesho kesho kutwa ile gap la katikati nani ataliziba?
Kwa hiyo lazima tuanze, tuna under 15, tutakwenda under 16, under 17, under 20, hivyo hivyo mpaka under 23 ambayo tayari ni timu B ya timu kubwa, tunakwenda kwenye timu kubwa. Otherwise hao wengine watakapoondoka kutakuwa na gap hilo katikati hapo. Kwa hiyo hatutafikia malengo. Kwa hiyo hilo ni mipango yetu sisi TFF kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa ngazi. Hao wachezaji akitoka hapa anaenda, akitoka hapa anaenda. Na Tecno kaleta yeye kwa vijana. Anasema analeta viatu leo 300, ataleta 700 vingine. Sasa hiyo timu moja watavaa na mikono huku kwenye viatu. Tuna vijana wengi na baadaye wao wameleta kwa vijana, sisi tutaendelea hivyo kwa vijana baadaye kwenye mikoa kule zinakochezwa ligi za vijana tutakwenda kusapoti. Sasa hivi tunaanza na hao ambao tumewakusanya pamoja, na ninasema imekuja kipindi mwafaka. Jumapili kuna vijana zaidi ya 50 wanaingia Tanga pale. Au vijana watapendeza chini kwa ajili ya kazi ya bwana mzee kumshawishi Tecno kuleta hapa. Sisi tunaamini kwamba hauwezi kufanya kitu peke yako bila kukusanya. Hata sisi hapa TFF napokutana, kila mmoja ana mawazo yake, ana uwezo wake, ana kipaji chake. Kitu kikubwa tumekaa kama familia ni kuvumiliana. Naweza nikawa na wakera kwa jambo fulani, lakini mimi nina sehemu yangu kubwa ambayo inasababisha tufanye vizuri. Na ndio maana mimi Mwijaku huyu sio kwamba tumekaa naye leo, Mwijaku akiniona kule, sema rais, simama simama simama. Anakuja tunasalimiana. Na nimemheshimu, sijasema Mwijaku hapigi kelele, ni kazi yake, Mwenyezi Mungu ndo kamjalia. Ile analolifanya analifanya ili aweze kuleta hamasa, kuhakikisha kwamba anafanya yale ambayo yanatakiwa, na ndio maana makampuni yanamchukua. Bila Mwijaku huwezi kuja kupata kufikia malengo yako, wateja wanakuja, lakini katuletea kwenye mpira. Ndio maana nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa waziri maono ya kumleta huyu na wenzake wote walioko hapo. Kwa hiyo lazima tuende kwa ngazi. Tusipoenda kwa ngazi hatutaweza kufanikiwa. Tutakuja na gepu katikati hapo. Timu inaweza kuchukua ubingwa, mkakaa miaka 10 hamjachukua ubingwa, kumbe mmemesi mahali.
Mmoja wa mwisho.